Mtazamaji wa Habari Maalum TV kutoka kanisani, leo tumepata nafasi ya kuweza kushiriki katika kanisa la Dar Calvary Revival Church kwa mtumishi wa Mungu Rogers Namwenje, ambapo kwa leo ameweza kuwakumbusha Wakristo juu ya somo linalosema tumeitwa na Bwana kwa ajili ya Bwana, akikumbusha namna ambavyo Yeremia alivyoweza kuitwa na Bwana kwa ajili ya kuweza kumtumikia. Wewe umeitwa kwa ajili ya nini? Twende tukamtazame namna ambavyo akiweza kuhubiri kwa siku ya leo.
Ninataka niseme na wewe ujumbe ambao nimeupa kichwa kinachosema tumeitwa na Bwana kwa ajili ya Bwana. Tumeitwa na Bwana kwa ajili ya nani jamani? Na kama unaandika kwenye kitabu chako au daftari yako, naomba uandike hivi: nimeitwa na Bwana kwa ajili ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na Yeremia alikuwa ni mmoja kati ya manabii ambao Mungu aliwaita wakiwa katika umri mdogo sana, na hata mwenyewe anakiri Mungu anapomtuma anasema, Mungu unanitumaje mimi niwaendee hawa watu? Maana Mungu alimpa jukumu kubwa sana la kwenda kwa mataifa. Anamwambia, mimi hilo jukumu ni kubwa sana kuliko uwezo wangu, kwa sababu mimi ni mtoto. Na kweli alikuwa mtoto. Naomba tutafakari asubuhi hii ya leo mambo matatu ambayo mimi ninayaona katika kifungu hiki cha maandiko tulichosoma. Mungu anasema na Yeremia, anamwambia toka ulipokuwa katika tumbo la mama yako nalikujua. Na ninataka nizungumze na familia ya DCRC asubuhi ya leo kwamba Mungu anakujua. Yaani wewe hivyo ulivyo, Ombeni. Hivyo ulivyo wewe, Ombeni. Mungu anafanya nini?
Ananijua.
Anakujua. Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana mjumbe wa eneo unalokaa hakujui, hiyo si kitu. Inawezekana katibu kata wa kata unayokaa hakujui, sio kitu pia. Kwa hiyo nataka asubuhi ya leo nikuambia jambo la kwanza ambalo Mungu anamwambia Yeremia, na ninaamini anasema na kanisa la Mungu la DCRC leo kwamba Mungu anakujua. Yaani mimi mnavyoniona hapa, Mungu ananijua. Haka kabinti haka mnakokaona hapa haka, Mungu anakajua. Unajua Mungu anakujua kweli? Haleluya, haleluya! Hata kama wanadamu hawanijui si kitu, maadamu yeye aliyeumba mbingu na nchi ananijua. Haleluya, haleluya! Alafu Mungu anamwambia kitu cha pili Isaya, anasema nimekutakasa. Na Biblia ya Kiswahili inatumia neno kutakasa, lakini Biblia ya Kiingereza inasema I have made you a saint. Maana yake nimekufanya mtakatifu. Na neno hilo mtakatifu toka mwanzo wake huwa linamaanisha mtu aliyeitwa akatengwa maalum kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Mungu.
Lakini pia mara baada ya ibada hii kuweza kumalizika, nimepata nafasi ya kuweza kuzungumza na washirika wa kanisa hili namna ambavyo wameweza kulipokea na kulielewa neno hili.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Sifa Leaje, ni mshirika wa kanisa la DCRC hapa Tabata Shule, ni kanisa la Tanzania Assemblies of God. Siku ya leo tulikuwa na neno zuri sana chini ya mchungaji wetu kiongozi, Mchungaji Rogers Namwenje. Tumejifunza habari za Yeremia namna alivyoitwa. Ukisoma ile Yeremia sura ya kwanza mistari ile 8 ya kwanza inaelezea namna Mungu alivyomwita Yeremia katika umri mdogo, alimpa kitu kwa ajili ya taifa la Israeli. Hivyo hata sisi leo tumehimizwa au tumekumbushwa wito wetu kwa Mungu, ni nini ambacho Bwana ametuitia kama washirika, kama Wakristo kwa kanisa. Tumehimizwa kwamba sisi kama Wakristo au sisi kama watu ambao tunamcha Mungu, kila mtu anacho kitu kwa ajili ya kufanya katika nyumba ya Bwana. Kila mtu anao wito wake maalum ambao ameitiwa kwao. Wengine wameitwa kuwa watoaji, wengine kufariji, wengine kufanya kazi za kanisa na mambo mbalimbali.
Kwa hiyo mimi kama mimi binafsi natakiwa kujua Mungu ameniita kufanya kitu fulani katika kazi ya Mungu au katika kanisa la Bwana, nina jukumu gani la kufanya. Hata wewe Mkristo mwenzangu lazima ujue wito wako ni nini, na kile ambacho Bwana amekuitia lazima ukifanye kwa uaminifu.
Kwa majina yangu naitwa Phineas Yaredi na ni mshirika wa kanisa letu zuri la Tanzania Assemblies of God DCRC lililoko hapa Tabata Shule. Na mshukuru Mungu kwa neema yake, amenipa neema nami leo kama mshirika kuungana na washirika wenzangu siku ya leo nzuri kuabudu pamoja nao, kuabudu pamoja hapa DCRC. Tuna ibada mbili nzuri sana asubuhi, ibada ya Kiingereza na ibada ya pili ni ibada ya Kiswahili. Na leo nimeweza kuhudhuria ibada ya Kiingereza na ibada ya Kiswahili. Tulifundishwa kwa habari ya jinsi ambavyo Mungu anakuita. Kwa mfano, mchungaji wetu alieleza kwa mfano wa Yeremia jinsi ambavyo Mungu alimuita Yeremia na utumishi ambao aliuweka ndani ya Yeremia. Na kikubwa ambacho nimeweza kujifunza na kuelewa ni kwamba ndani yangu Mungu kuna kitu amekiweka ambacho mimi sasa ni kuonyesha utayari na kuitika katika hicho ili niweze kumtumikia Mungu wangu mzuri ambaye ameniumba na kuniokoa. Hivyo basi nimeelewa kusudi la Mungu ndani yangu aliloweka nini ili niweze kumtumikia Mungu. Anayo sababu ya kuniokoa mimi. Sababu kubwa kabisa ni kutumika mbele za Kristo. Sababu kubwa kabisa ni kumzalia Bwana matunda. Hivyo basi tumejifunza kitu kizuri sana, na wito wangu kwa Wakristo, kwa watu wote ni kuja kuokolewa na kumjua Kristo, na baada ya kumjua Mungu watu wote sasa tuweze kutumika mbele za Mungu ili siku ya siku parapanda itakapolia, mimi pamoja na wengine wote tuweze kuungana na kumlaki Bwana Yesu mawinguni. Mungu awabariki sana. Ninawakaribisha tena na tena na tena DCRC. Kila Jumapili tunapatikana hapa asubuhi kuanzia saa 1 mpaka saa 3:30, lakini pia saa 3:30 hiyo mpaka saa 7 kamili mchana tunakuwa tuko hapa tunamwabudu Mungu wa kweli. Mungu akubariki sana mpendwa msikilizaji na mtazamaji. Amen.
Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Jina langu naitwa Beni Amenye, natokea kanisa la TAG Dar Calvary Revival Church Tabata. Na siku ya leo napenda kushare na nyinyi kwa habari ya ujumbe ambao tumejifunza siku ya leo kanisani. Leo tulikuwa na ujumbe au somo maalum linalohusu mtu kutambua wito aliyoitiwa. Na katika wito ambao tumeitiwa, ni kweli Mungu anapotuita, kila mmoja aliyeitwa kwanza ametengwa na Mungu. Lakini pili, hajaitwa tu kwa ajili ya kukaa kanisani. Ameitwa kwa sababu ana wito na ujumbe maalum ambao Mungu ameuweka. Sasa katika wito huu na ujumbe huu, Mungu ametuita kwa namna tofauti. Sio wote tutakuwa wachungaji, sio wote tutakuwa mitume, sio wote tutakuwa manabii, sio wote tutakuwa wazee wa kanisa, sio wote tutakuwa mashemasi. Mungu amewaita wengine kuwa wana maombi, wengine amewaita kwa ajili ya kuwashauri tu watu wengine. Wengine Mungu amewaita kwa ajili ya kufanya usafi tu kanisani. Na jambo lolote ambalo Mungu anakuita, anaweka mzigo ndani yako. Kwa hiyo jambo la kwanza, kabla hujajua Mungu amekuitia nini, ona una huduma, una jambo gani ambalo unapata msukumo ndani. Wito wangu kwa wewe unayenisikiliza, usikae tu kanisani kama kiti, kaa kama mtumishi wa Mungu.
Hivi ndivyo ambavyo imefanyika baraka sana kutoka kanisa la Dar Calvary Revival Church kwa mtumishi wa Mungu Rogers Namwenje. Mimi ni Frank Thomas Lukoko kutoka kanisani Habari Maalum TV.